Wameponda ponda, msikasirike sasa. Unaona? Ndio kazi ya mchungaji. Yeye mhubiri anapasuaka tu, anakata miti, majani, anapasua udongo, anasambaratisha, wakunona unanona, wakusema mimi kanisani siendi tena. Mimi ile neno ilikuwa kama ni yangu. Nilikuwa sasa nilikuwa naambiwa hawaambii mtu hapa. Wanasoma Biblia. Tunasoma Biblia. Wanaume wanyoshe mikono iliyotakata. Unajua wanaume wengi wana tabia mbaya. Mwanamke wa watu anapita, anaweka mkono. Mama fulani, usiguse mwanamke mwenyewe haiko wako. Wewe salimiana tu. Hapana kusema, mama fulani. Kuna mtu anaweza akafanya hajapiga hivi. Ndio maana nawaambia mnyoshe mikono iliyotakata. Aseme fulani unampiga hapa. Ni wako. Ndio maana nasema nani mikono iliyonifanya nini? Iliyotakata. Wakati ukishapiga mwanamke hapa, mwanamke ni nini? Mwanamke ni umeme. Tunaona ukiweka hapa wanakubana kama vile inaitwa sote. Ndio mwanamke anabanaka. Yaani ukipiga tu hapa wewe na yeye kuna kitu kinapiga kama soti. Kwa shetani ana wivu. Hange wewe baba uliookoka kuwa unafanya mitani na wanawake wenzako, unapiga piga. Wewe msalimie, mnaendeleaje watumishi wa Mungu? Tuko vizuri. Uko vizuri. Kuna mwingine anakuja kukuta anakumbatia hivi. Unakumbatia? Hiyo Biblia haiendeki hivi. Wenzetu ndio walikuwa sema watapiga busu utakatifu. Kwa leo ushakuwa busu uchafu. Hiyo ndio nawaambia. Kuna vitu duniani baba viko vigumu. Mtu mmoja tulikutana njiani, tunashuka. Tulikuwa kama wangapi? Huyu mwenzetu anamwambia huyu mama anaishi tumbo wazi. Huyu ni baba. Anaishi tumbo wazi. Akaleta mkono, acha niguse nisikie. Akamwambia wewe, niguse hapa. Nikamwambia hapana baba, huwezi ukanigusa. Unaniambia akigusa hapa atasikia kidonda. Twende sisi sote tuko hapa. Sasa aleta mkono aweke mkono hapa, atasikia kidonda. Ewa ndugu, kuna majaribu. Mungu atusamehe. Nikasema hapana. Mwenzetu akasema usimguse. Nikasema shetani ametukuta barabarani na tulikuwa barabarani tunashuka mlima. Mungu atusamehe. Sasa kama singekuwa na akili ya kumkemea sangegusa. Sasa Mungu angeniambia nini? Hapo ninazini. Mwanaume alikuwa wangu aje nimgusa tumbo. Hivi mnanielewa? Ndio mafundisho watu tunaonya hata wachungaji wetu, hata watumishi wa Mungu, unapoombea pepo, we gusa kichwa. Lakini kuna kuta mtu anaanza kugusa na tumbo ya mwanamke. Toka pepo, ni tumbo ya mtu ya mwanamke, unamkemea pepo. Hapana. Niwaambia hapa tunachana, tunapasua, tunakanyaga, tunasambaratisha. Unakuta mtu kweli anashikilia tumbo ya mwanamke. Ni mwanaume, toka pepo, tumbo ya mwanamke. Tunapaswa kuomba na akili. Wewe kama una mwanamke mwingine yuko hapa mtumishi wa Mungu, mwambie yeye ashike ile tumbo hapa. Kama unapenda kukemea na wewe chukua mkono wako uweke juu ya huyu mtumishi mwenye anaweka hapa. Kama unataka kukemea kitu kiko katika tumbo. Usijibariki sana kiroho, watakuja kuzingizia umebaka. Kuna mtu anatafuta huduma yako atakuzingizia huduma inaharibika. Hivi mnanielewa? Amen. Wanaume mliookoka, mnamjua Yesu, tembeni na utaratibu pamoja na makarama zenu. Biblia inasema wekeni wagonjwa kwenye mkono kichwani muwaponye. Haujasema weke kwenye tumbo la mwanamke na wewe ni mwanaume. Na kwenye kiuno, kumbe na uko hapa mama yangu. Mungu atusaidie. Amen. Na mwingine unasikia unaenda kwenye maziwa unaanza gusa, toka pepo, toka pepo. Maziwa ya mwanamke, ndugu yangu itakuangusha. Amen. Hii ndio mafundisho ya msingi tunafundisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu sisi sote tuko hapa tumeokoka, tunampenda Yesu. Waliovaa vazi la kwanza la kumwamini Yesu Kristo, tunabadilisha mwenendo wetu na tunakuwa na hekima. Yesu akaambia wanafunzi, nawatuma katika nini? Nawatuma katika umbwa mwitu. Muwe na busara kama Nyoka. Nyoka inakuwa na busara. Ikitembeza kichwa ikisikia majani inalia, inalala hivi. Isikize kama ule mtu anapita. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuwa hivyo tulivyookoka. Nikwambie kidogo, mimi aliyeniombea, baba mwenyewe aliniombea. Kama nina hili donda hapa niliombewa, uchawi ukatoka. Mnanielewa? Niliombewa. Na aliyeniombea ni nabii. Aliniombea, hakuna siku niliona ananigusa. Hiyo ni kitu nilikuwa nakitangaza mbele yenu. Tena unaombea mtu tumbo ipasuke, unaomba maombi inapasua tumbo, uchawi unatoka. Hapo kulikuwa wengine, ilikuwa butupu ulianza mwangika kutoka kwenye tumbo langu. Ule baba akaita wale wa mama wanatumika nao, mubadilishe nguo. Wanabadilisha. Tumbo ikisema inauma, buchawi anapuliza inauma. Akisema kwa jina la Yesu nyamaza, akifanya tu hivi, tumbo yangu inanyamaza kuuma. Hiyo ndio mamlaka tunapaswa kuomba. Tuombe tuwe na mamlaka na uwezo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niliwaonyesha kivuli cha Paulo Petro tu hana habari, anatembea yake tu. Watu wanahalalisha wagonjwa. Wanajua kivuli cha Petro kitakuwa huko. Kila mtu analeta mgonjwa wake anaweka hapa, anaweka hapa. Yeye Petro anapita huku hajui kinachoendelea. Kivuli kinagonga kwenye wagonjwa, kila mgonjwa anasimama anaanza tembea, amepona. Kila mgonjwa anasimama anaanza tembea, amepona. Yeye hana habari kama anapona. Zile nguvu ndo tutafute. Ile mamlaka tuyatafute. Ndio mafungo tunafunga, tutafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama unajua kuna kitu ndani yako, fanya mafungo, Mungu akuinue zaidi. Fanya maombi na uishi utakatifu, Mungu akuinue zaidi. Kumvaa Yesu Kristo ni vazi la kwanza naliongelelea. Mimi nilipolivaa nikaendelea kuimba, nikawa mwimbaji, ndio hapo nikachumbiwa niolewe. Mle mkichumbiwa kuolewa, kumbe ndani ya kanisani. Sikutaka kusema vile pale barabarani. Kanisani ndio kulikuwa mamukwe na aliyenichumbia mume wangu. Kumbe mamukwe kanisani ni mchawi. Watu hawana habari, watu wanaingiaga tu, si watu wanaingia. Hautajua mwema ni nani. Ndio mamukwe akapanga kitu cha kusema nini? Baniowe, nikifika kwake ili aliloge. Mimi sina habari, lakini Mungu akafunua siri. Mama yako mkwe ni mchawi, anataka kukufundisha uchawi. Yaani kilicho ndani yako, yaani shetani anasema huyu dada hiki kilicho ndani yake cha kimungu kiache kutumikia Mungu kitumike kuzimu. Ndio maana ukiwa na karama tafuta Mungu zaidi, wasikufunze uchawi. Mnanielewa? Shetani anapoona una nguvu za Mungu sana katika kimungu, ndio anafanya mbinu zote uwe Freemason ili kile kitu kilipuke sana. Ndio leo unaona wachungaji wengi ni wa Freemason. Mimi unajua nishapambana nao mara ngapi? Napambana wa Freemason, siwezi nikasema kama mara 5 wala mara 10. Nikilala naona wanakuja. Wanasema kwa nini hutaki kutumika na sisi? Mimi nakemea. Unapaswa kuwa na karama ya maombi na maombezi na kukuwa mhubiri. Kuzimu kunatafuta watu sana, wote wahubiri wote wa Freemason. Mmoja nikaona joka kwa nikasema mumuunganishe. Bakatupa lile joka linishike linaniacha. Nikasema simwezi. Banaleta waunganishe linakatika. Simwezi. Mungu akaniambia unataka kuunganisha na Freemason. Wengine watu wakanitumia ujumbe wanataka kukuunganisha. Wakaniambia hivi kitu kikivuma sana hapo shetani anakitafuta. Nikaanza kufanya mafungo. Juzi hapa hakuyapita mwaka, mtu mmoja ananiambia hivi. Namuona ananiambia hivi, usiwazie kama utakuwa tajiri kama wenzako wahubiri wakubwa wakubwa kama hujaungana na sisi. Nikamwambia mimi hakuna siku ndaungana na nyinyi. Sasa ndio maana utaendelea kuwa masikini. Nikamwambia ndapataka pesa za kutoka mikono ya Mungu, si kwa Wafrimason kutajirika na mimi nianze julikana na dunia. Ndio maana katika kuwa na vipaji tunapomvaa hii vazi la kwanza la kumwamini Yesu Kristo, zidi kujimimina na kumkaribia Yesu zaidi, ili Yesu awe karibu yako zaidi akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunawindwa kiroho sana. Yaani tunawindwa. Kwa sababu ukishakuwa mmoja wao hautakemea kwa jina la Yesu. Hausikii wamoja wakiomba wanasema kwa jina la Bwana toka, kwa jina la Mungu. Mtu anahubiri ana Nikaona kama pepo zinaniandama. Wakasema kama tunapata tukuweza, atasema mwenyewe siku moja. Akasema hivi, kwa jina la Yesu wote wakaganda. Si ndio vile ulisema dada? Alisema kwa jina la Yesu, kusema Yesu wakaganda, hakuna kutikisika. Yaani tunaposema Yesu, kuzimu wanaganda wanakauka. Tukinyamaza wanazindukana. Yaani hao wanaishi mateso. Mimi nikisema Yesu, nikinyamaza mwingine anasema Yesu. Kuna nafasi anasema Yesu. Ukila chakula kwa jina la Yesu. Yaani wao wanatesekaka tu. Ndio maana unakutana ukifuatilia mhubiri, mwimbaji, watunga nyimbo nyinyi. Unakutana mtu anatunga wimbo anamaliza hajasema Yesu. Haujafunzwa. Nyimbo yako usitunge nyimbo imalize hamna jina la Yesu. Ni vibaya. Unatunga Mungu, Bwana, Bwana, Bwana na wewe. Bwana hamna Yesu. Mabwana ni wengi. Tutajua unaimba Bwana gani? Mabwana ni wengi. Wewe kama unasema Bwana, usema Bwana Yesu, unajua anasema Bwana Yesu. Ukisema Bwana hata mume wako ni bwana yako. Tukienda Kiswahili cha Kongo, hey, Kiswahili cha Kongo ukisikia Mkongomani anakuambia bwana wangu, yaani anasema mume wake. Hivi mnanielewa? Bwana wako yuko wapi? Bwana wangu alienda shambani. Hivyo ndio Kiswahili cha Kongo. Unaposema Bwana, mabwana ni wengi. Wewe sema Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu. Amen. Hivi mnanielewa? Mnanielewa ninachokiongea? Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja akawa anafundisha aseme tunakemea kwa Bwana, kwa Bwana tunakemea, tunajua Bwana anaponya. Sisi mimi roho yangu huyu anafundisha tu madhabahuni, sina muda wa kumfikirilia. Mabwana ni wengi. Hatujui kama anasema Bwana shetani wako, hatujui. Na Biblia inasema msiwe na mabwana wengi, ala msitumikie mabwana wawili. Si ndio hivyo? Mabwana wako wawili. Sasa unaposema Bwana, hatujui kama ni Bwana Yesu. Unapoimba Bwana Bwana wangu, hatujui Bwana wako gani. Sasa wewe tuambie Bwana Yesu Kristo. Nakwambia mwenzako akiwa nyuma yako anasinzia, mpe kofi ashituke, asikie ninachokiongea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunashituana, mtoke kuzimuni, nendeni mbinguni. Hamna mambo ya kubembeleza. Mimi nishawaambia mimi nawapiga piga na wavunja vunja na waacha hapo. Mchungaji askofu anakuja na wapaka mafuta, mnazindukana mnaenda tena nyumbani. Mimi siwahurumii. Nataka mpone. Nataka na mimi nipone. Amen. Hiki ninachokufundisha utakigundua maisha yako na kitakufaa kesho, na wewe utahubiri watu wengine. Mimi huyo mchawi niende kwa katikati kimoja hapo. Huyo mchawi akasema niolewe tu, akwetu akakubali niolewe. Mchungaji akasema olewa tu, hakuna mambo ya uchawi. Sasa waliotabiri tulikuwa mtoto mdogo, akasema mama mkwe ni mchawi, ataenda kupa uchawi uloge, kama utashindwa kuchukua uchawi atakuloga. Wewe ndio utakuwa, atakuua, atakutoa kafara. Na ukiloga utamua mume wako. Sasa mimi nikaambia wazazi warudishe mali. Wazazi wakasema haturudishi. Mchungaji akasema hamna cha wachawi hapa, washirika wangu wote ni wazuri, kaolewe tu. Mnanielewa? Mimi nikasema mimi siolewe mchungaji, Mungu amesema, kaniambia kama utaolewa na wewe ni mwimbaji, hautaimbaka tena mkwaya. Hauwezi kusababisha matatizo kwa kanisani. Kaolewe tu. Akanisomea mstari unasema, mama akasema hivi, mtoto atamtii baba mzazi wake ili siku zake zipate kuwa nyingi. Ile neno ikanichoma kwa sababu mimi nilimpokea Yesu nikiwa na miaka 8. Nikaendelea katika utakatifu miaka 12 nikabatizwa maji mengi. Sasa nikakuwa najihisi kama nilishamkosea Mungu. Nikaambia Mungu hivi, niue nisiolewe, kifo kikakataa. Nikafunga, Mungu leta kifo tu akiji. Wakati wa matatizo haupataki shida. Wakati unataka kufa haufi. Mtu unataka sasa usife, ndio kifo kinakwambia nakuja. Hivi mnanielewa? Sasa ndio habari zilizo katika dunia. Muda nilitaka kufa, sikufa. Niliomba kifo kabisa nikafunga. Pale niende niwe mchawi, nikose paradiso nife. Nikafunga wapi? Tukaenda na wenzetu wenyewe waliona juu tulikuwa tuliishi mtoto mdogo na tuliishi vijijini, ilikuwa inakuwa muda kama na huu tuko porini tunaombaomba. Tunaomba tunajazwa tuko huko huko. Tulikuwa uamsho wa hatari. Sasa wenzetu wananisaidia, Mungu muue Wakaambia mkwe wangu, peleke huyo mtu, peleke tu asije akabadilika. Wakaniowesha nikaolewa. Mwele ile nyumba ya wachawi. Nikaolewa mwele ile nyumba ya wachawi. Sasa nisha kwa mama mkwe ni mchawi. Kiini chote nia yao wanifunze niwe mchawi nimtumikie shetani. Wanaona nyota yangu ni kali. Kumbe shetani alijua ndakuwa namponda kama hivi niko namponda. Ndio maana mimi niko napondelea. Hey, kwa sababu nimeponyoka kule napondaka.
Amen.
Naonya sibembelezaki.
Amen.
Kwa sababu najua shetani afezeke. Watu wa Mungu wajue vipi Mungu anataka nini na Mungu hataki nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Sasa Mungu akanisaidia. Nikafika kule nikaambia Mungu ninaenda napambana vita. E Mungu nisaidie. E Mungu nikumbuke. Huyu mchawi umuingie au aniloge kuliko kuwa mimi mchawi. Yeye anichawiki yeye. E Mungu nisaidie. Ikawa hitaji. Nikaanza ombea hiyo hitaji. Mzalo ya kwanza nikazala mtoto wa kwanza. Naombea hitaji ya kulogwa. Mimi wanichawi, mimi nilogwe nisiwe mchawi. Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Naombaka nife, nife. Hitaji ikawa hitaji ya kuomba niende wapi? Wewe una mahitaji mengine ya kusema upate mali, ya kusema uishi duniani, upone magonjwa. Mimi nilikuwa hitaji yangu, nisaidie sasa Mungu. Siku gani nitakufa sasa? Mungu mbona nyamaza kimya? Nazala mtoto wa kwanza. Mungu mbona kifo kinakawia? Nazala mtoto wa pili. Mbona kifo kinakawia? Baba uko wapi? Nazala mtoto wa tatu. Na tena naombaka na uchungu. Nikifika porini nitalia. Mungu mbona tatizo yangu Mungu? Leta sasa kifo Mungu. Nalia. Nikiona watu napanguza machozi. Mbona macho yako unapanguza machozi? Nilikuwa tu naimba imba. Uchungu ninao na mwanaume haujui. Uchungu ninao mwanaume hajui kama mama yake atanifanya niwe mchawi nimuue yeye mume wangu. Kwa sababu mama wangu alikuwa anapenda mimi akinipa uchawi. Huo uchawi mimi ndio nimtoe mtoto wake nimpe. Ili siku atauliza na fulani amekufa je? Wakute mimi ndio niliua. Hivi mnanielewa? Yaani mimi ni kivuli chake apitie. Yeye adumu kwa katika uchawi asijulikanake. Ajulikane mimi ni mimi. Sasa kwa maombi na vazi la kwanza la kumwamini Yesu Kristo. He Bwana, ndio maana nasimama mbele yako tena leo.
Amen.
Ndio maana leo, ndio maana natetea kama vile kuku. Unajua kuku inataka taga, kuku ikitaka taga inafanya je? Inahangaika na kutetea tetea. Ndio maana mimi natetea, nahangaika ili niangalie kama nitakutoa kwa shetani. Unajua kuna watu wako makanisani lakini wako kwa shetani. Watu wako makanisani wako wapi? Kwa shetani. Baba mmoja akatushuhudia kanisani mwenda kuzimu. Akasema hivi, nilikuwa natumikia shetani. Siku moja ananipigia simu shetani, nataka nyama tena ya Mkristo, damu ya Mkristo nataka kuinywa muda huu, naitaka. Nikamwambia, asema akamjibu shetani, itatoka wapi muda huu? Nenda kanisani leo ni Jumapili, nataka Jumapili kwa itafikisha jioni Mkristo hawa anaisha kufa. Ule baba akasema hivi, nitafanyaje? Akaenda kaangalia anana ataanzia. Akaenda toka kanisani, akaenda simama karibu na makanisa. Akaona kanisa moja, dada mmoja alikuwa anagonga nyimbo, anavala suruali. Akasema huyu mwenyewe anavala suruali, huyu ndamuweza. Hana nguvu. Huyu hamsikii Yesu. Hivi ndio yeye anashuhudia, mimi namjua, anaitwa Mumpilinjanjake, mwenyewe alikuwa anaenda kuzimu. Akifika hapa, hawa Tanzania nyinyi wote hapa hapa sisi hapa. Anaweza katunyosha na uwezo kwa utamani tena kufanya mwenyewe unafanya. Huyo baba anaongea mpaka unajuta. Mpaka unavua na wenyewe uko unaweka. Akasema sema nikasimama nikasema huyu dada mgongaji wa nyimbo ale akasema nilikuwa na pepo zangu 300. 150 hapa, 150 hapa. Hizo ndio zinaua. Asema ulikuwa una bahati mbaya, ninatembea barabarani hivi watu wanakuwa wengi, ukanigonga hapa, hauna bahati kama huna nguvu za Mungu, unaenda kufa. Yaani tunaishi na majitu na hatujui. Ndio maana tumtafute Mungu zaidi.
Amina.
Acha kujifanya. Acha kujiweka weka. Haiko ni kwa sababu ninaimba ninahubiri ndio nishakuwa mtakatifu. Hapana. Nibadilike na matendo yangu mazuri.
Amen.
Nione kama ndapenya. Ndio akasema, akaambia zile pepo zake. Yule dada tu anavuka barabara hivi, akaambia zile pepo.
Kuna kipepo kilikuwa kinaitwa Kijakiline. Jina lake akasema, jina hiyo pepo ilikuwa inaitwa Jacqueline, ndio mkubwa wa wenzake. Yaani huyu akishindwa kuua wengine hawataua. Akamwambia wewe Jacqueline, sio ndio unakuwa na nguvu? Ah, vamie. Na barabarani watu wanatoka makanisani, wanavuka mabarabara, si mijini. Miji mikubwa mikubwa hii mikubwa mikubwa. Ule dada anataka avuke, akamkaba. Muda wanamkaba na watu wanavuka wanaona. Bakaona yule dada anaanza kuwa hivi, bakasema huyu dada anaumwa nini jameni? Huyu dada anataka vuka hapa anaumwa nini? Bakabeba shingo hivi akaanguka barabarani. Watu wakasema huyu anaumwa nini? Ile magonjwa mengine ya kuangusha watu. Ya kifafa. Wengine wanasema nani atamsogelea? Kifafa kinakuwa kinaambukizana. Pale wamsaidie, kila mtu anaogopa kwenda kumgusa. Naye yule mama akasema ule mtoto wa kike ni mtoto wa jirani yetu. Nikaona nitamhurumia. Shetani ananidai anywe damu. Huyo ni mtoto wa jirani yangu. Hata nikasema nikimwangalia namna hiki kipepo kinamnyonga nitamhurumia. Akasema nikageuza macho nikaanza angalia huku. Basi nasema ndugu dada wanamkaba, na mimi niko nakuwa sana nisiangalie nimhurumie kwa sababu ninamjua. Weke kitu kichwani. Mnaishi na wavulana. Huyo alituambia alikuwa angali mvulana. Mnaishi na wavulana wenu hamjui wanafanya nini. Hange tafuta Mungu. Aseme wakakaba wakakaba wakakaba, batu ule mtoto akakata ile nafsi yake wakaichukua. Aseme namna nafsi yake inatoka ikaja mikononi mwangu hivi, nikaipokea. Ndio nikageuza macho nikakutana ile pofu imekata, mtu ashaondoka. Batu wakachukua kukimbiza kwa dokta kuangalia mtu ashaondoka. Na mtu alipoondoka mimi ninashikilia ile nafsi, nikaruhusu, nikapiga shetani kuzimu. Umepokea? Asema nimekunywa damu. Lakini niliogopa wale walokole wanaovaa kilokole. Nikaangalia wale wa masuruali hawashiki. Alifundisha ndugu yangu, ni hatari. Kisha akatuambia hivi, kama mnaokoka nyinyi walokole, muhakikishe mnaokoka. Hapana kuokoka na mavazi ya shetani mnavaa. Hapana kuokoka uwe dada tena unajiingiza vitu vingine. Mimi niliangalia nikaona mwenyewe ndaweza tu ni hawa wavala suruali. Na nikamwaza huyo dada. Lakini leo naanza shuhudia Mungu amenitoa mimi huko. Na muda nilipokea ile nafsi, mtu anakufa, mtu anakuwa bila kusema. Nikawa nayo hapa. Chini jirani bakaweka msiba na mimi nikaenda pale. Bakaleta ile nani hapo nini? Ile ya kuweka maiti. Jeneza wakaingia wakaingiza maiti. Banaingiza, mimi naona si maiti wanaingiza. Kitu kingine kilitengeneza kinafanana na uso wa ule dada. Bakisema Mungu umempokea, ameenda vizuri, amemaliza kuimba na kafa bila kusema. Aseme Mungu amempokea. Nasema hao walokole wanasema kwa uongo. Mungu amempokea, naangalia nafsi yake mimi ndio naifuga hapa. Kwenda kulala nikaenda nikalala nikaifungia karibu na kitanda changu. Naangalia mwili wake, nafsi yake iko hapo. Lakini walokole wanasema ameondoka, tutamuona. Na nasema hao walokole hawana macho. Kumbe walokole hawana macho ya kuona. Mtamuona na niko naye hapa. Na shetani amekunywa damu. Tunapobadilika, tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajidai kuokoka, okoka. Mimi nikaokoka nikaendelea kumvala Yesu, na ndio maana leo mnaniona ninasema mbele yenu. Singekuwa ndani ya Yesu kama nishafariki. Huyo mchawi alifanya uwezekanavyo. Alifanya uwezekanavyo. Ndawashuhudia tena kadogo kenye kanabaki. Ndaendelea kuwashuhudia mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kesho. Kadogo kadogo kama niachia nafasi. Nikwambie vizuri, kilichotendeka ni nini? Huwezi kumlinganisha Mungu na hawa wa Freemason wala hawa waganga wa kienyeji. Hiyo ilinzi unavaa unaweka mwako haikusaidii. Tafuta Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.